بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya risala Usul Sunnah الإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله تعالى. Tuendelea na kipande tukitaja المصنف رحمه الله وما نطق به القرآن والحديث مثل وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم، ومثل والسماوات مطويات بيمينه، وما أشبه هذا من القرآن والحديث لا نزيد فيه ولا نفسره، نقف على ما وقف عليه القرآن والسنة، ونقول الرحمن على العرش استوى، ومن زعم غير هذا فهو معطل جهمي. Katika sharh الشيخ الراجحي حفظه الله tulifikia kauli yake wannasu fil asma'i wasifat aqsamun, na watu au mielekeo na mikondo ya watu katika itikadi zao juu ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wamegawanyika. Kigawanyo cha kwanza, ahlul haqi, ni watu wa haki, min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum, katika masahaba na tabi'in na waliokuja baada yao. Athbatu al-asmaa was-sifati lillahi kama yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi, watu wa haki wamethibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zinavyolingana na utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Faathbatu maani as-sifat, wakathibitisha maana ya zile sifa alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala kujisifu nazo nafsi yake. Kwa mfano sifa ya istiwa, waeleza maana al-istiwa ni kadha, al-ulu mathalan wal-irtifa', waeleza maana yake, kwa hiyo waelewa maana yake. Faqalu an sifati al-ilmi, hapa akatoa mfano sifa ya ilmu, al-ilmu ma'lumun ضد الجهل, ilmu yajulikana ni kinyume cha ujinga, kwa hivyo ilmu yaeleweka maana yake nini. Wa anil qudrati, na ukisema Allah ala kulli shay'in qadir na sifa ya qudra ضد العجز, kinyume chake ni mtu kuwa ajizi, hawezi kufanya mambo, kwa hiyo yaeleweka. Wa anil istiwa'i huwa al-istiqrar was-su'ud wal-'ulu wal-irtifa', kuwa juu. Wa anil 'uluwi ضد السفل, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, maana yake hayuko chini. Ni mambo yaeleweka. Sifa zote hizi Ahlus Sunna waeleza maana yake ni kadha. Waqalu anil kayfi, lakini namna zilivyo sifa hizi wakasema ni majhul, hatujui ziko vipi. Fakayfiyatu qudrati llahi wa sam'ihi wa istiwa'ihi majhulatun la ya'lamuha illa Allah, namna ilivyo sifa ya uwezo wa Allah na kusikia kwake na kulingana kwake juu ya arshi yake, yote haya hatuyajui sisi, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ya'lamu al-kayfiyata illa huwa subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua Namna ilivyo sifa ya Allah isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu wa haki, kundi la kwanza. Watu wa batili wako wengi wengi sana, hasa katika mlango huu wa asma wa sifat. Na siku zote njia za batil ni nyingi, ndio maana ikawa ni batil. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia katika kitabu chake akasema waja'ala adh-dhulumati wan-nur, alipotaja kiza akataja kwa wingi dhulumat, alipotaja nuru akataja moja, kusema al-anwar, anasema nur moja tu, sababu njia ya haki ni moja pekee. Ama njia za batil ziko nyingi, wala tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili. Sasa katika miongoni mwa wale waliopinda katika mlango huu kuna kundi linalojulikana kama al-Mu'tazila. Qala wal-Mu'tazilatu alladhina nafaw as-sifat wa athbatu al-asma. Hawa wamekanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wakathibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, مثل السميع والبصير والعليم, wakubali wao kuwa haya ni majina ya Allah. Wayaquluna laysa laha maani, lakini wasema ni majina ambayo hayana maana yoyote, yapo tu hayana maana. فهو سميع بلا سمع، بصير بلا بصر، قدير بلا قدرة، هكذا. Ni mwingi wa kusikia hasikii, mwenye kuona haoni, mwenye kujua hajui. Unafahamu? Saa nyingine bid'a zingine hujui wasikitikie, hujui ucheke, maana maneno gani? Sakhafa. Hata kwa kudai kuwa na akili kubwa, hii ndo akili. Wasema nina mti nyumbani, lakini hauna mzizi, hauna shina, hauna majani, hauna vitagaa na nini, una kharati wa hadhari mkumbe, una kharati, una mti. Mti gani ambao una sifa? Sasa ikiwa kiumbe hiki haiwezekani kuwa kiumbe chochote hakina sifa, wewe unataka Mola wako aliyeviumba hivi vitu vyote hivi awe hana sifa? Sema alimun bila ilm, basirun bila basar, وهكذا. Qadirun bila qudra, ni mweza lakini hana uwezo. Vipi sasa nikuwa mweza na hana uwezo? Linkujaje kujaje kwa ni alqadir? Tukisoma hapo wasema alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bihi. Fayuqalu lahum wama faidatu alasma bila maani, kuna faida gani ya majina bila maana? والمعطلة الذين عطلوا الأسماء وصفاته، سواء الأسماء الذين عطلوا الأسماء والصفات ثلاث طوائف. Wale muattila waliokanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wako makundi matatu, na hapa kuna makosa mengi ya kiimla hapa, mwe mkiyarekebisha. Sasa hivi tukianza hapo mtayaona mengi. La kwanza hapa, alula mu'attilatun ta'tilan kulliyan wa hum aljahmiyya. Hawa wamekanusha kikamilifu kila kitu, Jahmiyya. Nafau asma Allahi wa sifatihi falam yuthbitu lillahi shay'an. Hawa wamekanusha majina ya Allah na sifa zake, hawakumthibitishia Mola wao chochote. Qalu laysa bis-sami'i wala bil-basiri wala bil-qadiri, Mola wetu hasikii wala haoni wala hana uwezo. A'udhu billahi min al-kufr. وقالوا إن هذه الأسماء والصفات التي وردت في النصوص ليست أسماء لله وإنما أسماء لمخلوقاته. Na haya majina na sifa mnazoziona zimetajwa za Allah si majina wala si sifa za Allah. Hata Allah pia si jina lake, Ni jina la viumbe wake. Haya nani? Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Allah sema huwa Allah. Na alivyozungumza na Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Hii pia Jahmia wamekataa, nyinyi msione hivyo. Jahmia wasema kulikuwa na ule mti ndio ulikuwa wazungumza, si Allah. Sababu Allah hazungumzi kwao, sio? Waliyadhu billah. Kwa hivyo uliokuwa wazungumza ni ule mti uliokuwa pale, kulikuwa na mti, ile shajara iliyokuwa pale ndio ilikuwa yazungumza. Ndio maana salafu salih wakasema man qala innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni makhluq fahuwa kafir. Mti wasema innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni, mti kiumbe. Lakini hivyo ndivyo walivyoitakidi Jahmiya. Kisha karibuni nikamsikia mmoja wale wanalazima kila kitu kiko katika Qur'an, hata simu pia iko. Inatajwa wapi simu? Inatajwa wapi? Yaani hiyo simu inatajwa mobile nani kwa jina hivyo? Wala haimaanishi hivyo. Sasa akaulizwa inatajwa wapi, asema Musa alivyokwenda kule juu kilikuwa ni kijiti cha zungumza kama simu kile. Jamaa bwana, mmoja katika hao watu wa kushindana ile Biblia si nini, yani limradi wewe useme tu. Itikadi hii imeshinda hata ya Jahmia. Allahu musta'an. طيب، لكنها أضيفت إلى الله. Angalia hapo sema litashbih, si kweli, haiwezekani kwa Sheikh amesema hivi. Litashbih, hum min at-tashbih farru aslan, wao wakimbia hiyo tashbih, ndio maana wakaingia katika nini? Wakaingia katika ta'til. Vipi waseme kuwa lakinaha udhifat ila Allah litashbih? La, udhifat ila Allah litakrim. Hiyo ya pili sasa, hiyo watakrim hiyo ni litakrim. Wallahu a'lam, hivyo ndio itakuwa iko sawa. Yani bimaana ni viumbe vimenasibishwa kwa Allah ili kuvikirimu vile viumbe wanavodai Jahmia, kama vile kusema naqatallahi baitullahi faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, wakafananisha hivyo. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والتحقيق أن التجهم المحض وهو نفي الأسماء والصفات كما يحكى عن جهم والغالية من الملاحدة ونحوهم إن نفي أسماء الله الحسنى كفر بين مخالف لما علم بالاضطرار من دين الرسول. أسمى كهكيكي لجامبو هي مذهب التجهم المحض، ile tajahum asli ile ya bwana Jahm bin Safwan katika kukanusha majina na sifa za Allah kama inavyotajwa kuhusu Jahm na wale waliopita mipaka katika mulhidin waliopinda katika sifa na majina ya Allah na mfano wao katika kukanusha majina ya Allah matukufu, ni kufru iliyo wazi inayokhalifu mambo yanayojulikana katika dini kwa dharura. Ni kufru iliyo wazi kabisa. Hili ni kundi la kwanza. Hawa ni wale mu'attilatun ta'tilan kulliyan, wamekataa majina na sifa za Allah. Athani, kundi la pili, wahum ashaddu minhum ta'tilan, hawa wamepita mipaka kuliko wale wa mwanzo katika kukanusha sifa na majina ya Allah. Alghulatu annaqidin yaquluna, hawa ni watu ambao itikadi yao ni ya kujigonga, wakubali wa itikadi yetu ni kugonga gonga. Vipi? Sikiza wasema nini? Laysa bisami'in wala laysa bisami'. Sijui mmeelewa hapa. Yani yule anayesema sami' wasema laysa bisami', na yule anayesema laysa bisami' pia laysa laysa bisami'. Yani huyu hayumo na huyu hayumo, sijui mafahamu. Wamekwenda kwa wale waliothibitisha, waliosema sami' wakasema laysa bisami'. Kisha na wale wengine waliokanusha wakasema laysa bisami', wakasema pia ukisema hivyo pia utamfananisha Allah na viumbe vingine ambavyo visikii, wakasema laysa laysa bisami'.
Sasa tuende wapi jamani? Sio mmeelewa hapa? Yani hawa yao hivi, hawako na hawa wala hawako na wala hawako mahali. Wasema laysa bisami'in wala laysa bisami'. Umeelewa sasa hapo? La alim wala laysa bialim. Kwa hivyo usiseme ana ilmu wala hana ilmu, yote mbili hana. Ukisema hana ilmu ukakanusha sifa ya ilmu, utakuwa umemfananisha na wajinga wajinga kama uvutaji bangi wala jimarungi wajinga wajinga huko, utakuwa umefananisha, sio? Kwa hivyo pia sawa, usifananishe, sio? Kwa hivyo la alim wala laysa bialim, mpo. La qadir wala laysa biqadir, yunfuna alithbat wa yunfuna an-nafi. Hawa wakanusha kuthibitisha na wakanusha kukanusha. Wa haulai humul ghulatu almalahida alaghbiya, wale waliopita mipaka katika ilhad. Hawa waovu watakufishinda wale wa mwanzo. Athalitha mu'attilatun ta'tilan juz'iyan, hawa wamekanusha sehemu sehemu katika majina na sifa za Allah. Wa humul asha'ira, hawa ni asha'ira. Faathbatu al-asmaa wa sab'a sifatin faqat, wakathibitisha majina sawa, majina ya Allah ameyakubali, na sifa saba peke yake. Sifa nyingine wakazikataa kwa madai ya kuwa tukithibitisha takuwa tumefananisha. Kwani hizo mlizothibitisha mtafananisha? Kicho mlichokikimbia katika sifa nyingine, katika hizo saba ndio mkimbia vipi? Mpo pale pale tu, itabidi mkanushe zote, sababu ile kaida mlioitumia katika hizo sifa saba ni ile ile kaida ambayo inaweza kutumika katika sifa zote zilizobakia, kuwa ana uhai lakini hakufanana na yoyote na uhai wake. Athbatu sifata alhayati walkalami walbasar wassam' walilm walqudrah walirada, bas hizi ndio mzithibitisha. Wanafau baqiyat as-sifat, na sifa zingine zilizobakia za Allah wakazikanusha kama sifatu al-yad wal wajh na nyinginezo. Wayuqabilu haulai almushabbiha, mkabala wa hawa aina tatu hawa wakanushaji, kuna wafananishaji sasa. Alladhina shabbahu Allah bi khalqihi wamathalu sifatihi bi sifati almakhluqin, hawa wamemfananisha Allah na viumbe wake, wakafananisha sifa zake na sifa za viumbe. Fayaqulu ahaduhum lillahi yadun kayadi, Allah ana mkono kama mkono wangu, wasema hivyo wao. Hawa nani hao? Mushabbiha. Wastiwa'un kastiwa'i wa ilmun ka'ilmi wa qudratun kaqudrati. Wa haula'i almushabbihatu aktharuhum min ghulati ash-shi'a. Hapa inaandikwa nini? Albayaniya, atba'u Bayan ibn Sam'an. Na huko akasema nini? Wasa sawa sawa ni wasabaiya, atba' Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Fanya hivyo, wallahu a'lam. Lakini as-sababiyya ama sababiyya sijui kundi hilo, manake katika maelezo chini hapo, alladhina sammau aliyan ilahan, na hawa ni as-sabaiya, ndio walimuita Ali kuwa yeye nani? Ni Mungu. Washabbahuhu bidhati al-ilah, wakamfananisha Ali kwa dhati ya Allah. Walamma ahraqa qauman minhum qalu lahu al'ana alimna annaka ilah lianna an-nara la yu'adhibu biha illa Allah. Duh, jamaa, ningetumia neno kali lakini msema da ndiye ustadhi bwana, hajamaa mazuka hawa. Yani Ali ibn Abi Talib awashika awachoma kwa sababu nyinyi kusema kuwa yeye ni Mungu. Wasema sasa ndio tumethibitisha kama yeye ni Mungu kweli, maana leo wachoma. Ha, lakini hakadha albid'a ya ikhwani. Ndio kuona salaf kuanzia wakati wa Mtume sana walikuwa wakali dhidi ya bid'a, kwa sababu mambo kama bid'a yaweza kumpeleka mtu katika humuqi ya ajabu sana, akaingia katika ujinga wa ajabu sana. Ni mpaka mtu akimtizama yule mtu, subhanallah, alifikia vipi mtu kuitakidi itikadi kama hii? Yani yawaje yawaje mpaka mtu akamuita mwanadamu mwenzake kuwa ni Mungu? Yawaje? Ilianzaje anzaje kama si bid'a hizi? Pole pole ndogo ndogo, kama wanavyosema mahizbi wetu huku, mahizbi huku kwetu, Utawasikia sema bid'a ndogo ndogo tu ndio zilizofungua milango mpaka watu wakafika huko. Unaona, walianza polepole mpaka wakafika hapo walipofikia, mpaka wakafikia kumuita mwanadamu mwenzake mtu amuita ni Allah, wal billah. Hata hawa watu wa tariqa pia, wale wanaoitakidi kuwa ni mashekhu tariqa, na ukisoma mashairi kwa mfano wanaoandika na nini, kama wale wa kule Sudani, utashangaa eti mmoja jisifu katika mashairi kuwa alipanda mpaka juu kwa arshi, na hao sema Allah haiko juu eh? Hawa fasalani rabbi man anta faqultu ana anta, faqultu ana anta, mimi ndio wewe. Sheikh tariqa huyo, watu shekhe yao balaa kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bih. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Sallallahu an yuthabbitana ala al-haqq hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. والمعطلة والمشبهة طائفتان كافرتان. معطلة ni wakanushaji na mushabbiha ni wafananishaji, makundi mawili yote yamekufuru. ولهذا قيل الممثل يعبد صنما والمعطل يعبد عدما. Mfananishaji aabudu sanamu, hamwabudu Allah, na mkanushaji aabudu hakuna kitu, manake amekanusha sifa za Allah. وقد قال تعالى ليس كمثله شيء وهو رد على الممثلة. Hapa Allah awarudi wafananishaji kwa hana mfano wake chochote. وهو السميع البصير وهو رد على من؟ على المعطلة من المعتزلة والجهمية والأشاعرة. Hii aya warudi pamoja na kuwa wao watu wahitaji hii aya waona ni hoja kwao. Saa nyingine mtu hutumia yani kutofahamu kwake akaona ameshika hujja, kumbe ile hujja aliyoshika dhidi yake. Allah sema laysa kamithli shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ni kama kukwambia thibitisha sifa zangu hizi, lakini ujue mimi sina mfano wangu chochote, sifanani na chochote. Walladhi yushabbihu Allah bi khalqihi lam ya'bud Allah fi al-haqiqa, yule anayemfananisha Allah na viumbe wake ukweli wa mambo hajamwabudu Allah. Wa inma ya'budu wathanan sawwarahu lahu khayaluhu wa nahatahu lahu fikruhu, huyu aabudu sanamu ambaye amemsawirisha katika fikra yake, akamtengeneza katika fikra yake, ndio anayemwabusia Allah. Fahuwa min ubad al-awthan la min ubad ar-rahman, ni katika waabudu wa masanamu, si muabudu Allah ikiwa fananisha. Wa huwa mushabihun lin-nasara alladhina abadu Isa alayhi salam, na huyo atakuwa amejifanisha na manasara waliomwabudu Isa alayhi salam. Walihadha يقول الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في الكافية الشافية، na الكافية الشافية ina shuruhat zake nyingi sana. Ikiwa waweza pata sharh Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika mujallad 4, au sharh Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala kadhalika takriban mujallad 3 ama 4 kama sikukosea, na wengineo katika wanaoviona wameisherehesha. Ukipata nuskha yako nzuri nunua, punguza kununua maharagwe, nunua hii. Nafikiri kama sikosea iko kwa Bwana Fujo pale, kama hakuna tafuteni watu, muhimu sana. قال لسنا نشبه وصفه بصفاتنا إن المشبه عابد الأوثان. Kwa hivyo hatumfananishi sisi sifa za Allah na sifa zetu, kwani mwenye kufananisha yuabudu nini? Sanamu. Kalla wala nukhlihi min awsafihi, pia hatumpokonyi sifa zake tukaziotoa kama muattila. Innal muattila abidul buhtani, mkanushaji aabudu uzushi tu, hakuna lolote anachokiabudu, hakuna kitu chokiabudu. Hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko mbele, hayuko nyuma, yuko wapi? Aamintum man fi samaa, asema kusudia malaika. Eh, wallah malaika. Mtu akwambia hivyo, la, pale kusudia malaika, ingawa ni Allah, wasema wallah malaika. Haya, yakhafuna rabbahum min fawqihim. Nani hao? Huyo hana jawabu. Angalia wako hivyo. Wewe wasema amintum man fi samaa, nani? Sema Jibril, si malaika, tumkubali. Wao wako fi samaa. Lakini Allah huku kwingine anasema yakhafuna rabbahum min fawqihim. Sasa wao ikiwa wako juu wamuogopa Mola wao aliye juu yao, itakuwa wapi?
Juu bado sio? Akimbia sasa. Upo una wenye Waswahili wanamsema hapo kwamba chuma unacho tu utachomeka tu. Utachomeka, tuwezi kukimbia hapa. Ahlus Sunna wana hujja, kikuchapa nazo paka watu watakucheka. Huna pa kukimbia. Qala Allahu qala rasuluhu. Si ndio maana nyinyi mwambie wafuasi wenu msiwasikilize wale. Wale utawasikia qala Allahu qala rasuluhu. Shauri yako. Sasa wewe utasema nini? Qala nani sasa? Ikiwa si Allah na mtume, watakaosema qala man? Mbali na Allah na mtume wake. Kuna ndio nyinyi mmewalea wafuasi kwa namna hiyo. Fulani qala, fulani qala. Siku moja nakumbuka tuko Yaman Hadramaut, baada ya Jumaa msikitini hivi. Mimi nimehudhuria msikiti fulani kwa mabedui kule kwetu nyumbani, mbali mashambani. Sasa huwa jamaa hao wakimaliza kule Darus Safta, tuita Darul Mustafa, Darus Safta, wakimaliza kule huwa waletwa kule kwa misikiti ya kule kwa mabedui, kwa sababu waona wale hawajui kitu. Kwa hiyo wasimama pale, kisha kuna mtu wa picha yuaja naye, kisha wampigia picha. Akirudi kwao maskini wengi ni wa Indonesia wale, arudi Indonesia mashallah, ansoma mpaka iwasimama mbele ya Waarabu kule Yemen na nini, watoa kalima, sijui muelewa vile inavyotoka picha. Ya laitahum ya'lamun. Mimi nawasikia jamaa zangu tukitoka msikitini waseme, mara nyingi yatokea kile Ijumaa, msakini msakini Indonesiani, dhahakuna alayhim ya jamaa, wallahi wachezea hawa msakini. Basi yijun عندنا هنا ولي فلان قال وسيد فلان قال وسيد فلان قال ونحن نشوفهم كذا مساكين هم في باله نحن ما نعرف شيء. Wasema hivi wale mabidui, sisi wao katika kile hata sisi hatujui, wajinga. Wewe unketi tu fulan karamat, mmoja msikia عنده karamat hadha fulan, oh fulan karamat, hivyo zungumza. Basi maskini wale watia morali maskini na mabedui wetu sikiza, na kisha wakitoka maskini ajaribu, lakini atoka mbali, wasema yule afanye bidii kuja mpaka huko kudanganywa kabisa, alafu mtu yarudi kwa sasa. Yule mtu amelelewa vile, amelelewa yeye si qala Allah qala rasulu. Sasa akija akipambana akaambiwa qala Allah qala rasulu, yashtuka kwa sababu haya mambo yeye hajayafikiria. Mpaka mmoja, kuna mmoja anazungumza sema, kwani sisi tusoma Qur'ani vipi? Mbona haya mambo saa hii ndo naelewa kuwa kumbe kuna aya zasema hivi, kuna hadithi zasema hivi, kwa hata sijui, kwa sababu hawalelewi katika nusus za Qur'an na Sunna asli yao. قال من مثل الله العظيم بخلقه فهو النسيب لمشرك نصراني. Anayemfananisha Allah aliye adhimu na viumbe wake, basi huyu amejifananisha na nani? Na mshirikina, mnasara. Naona hizi beti tatu vile alivyoeleza Ibn Qayyim. Wa awwalu man takallama fi at-ta'til al-Ja'd ibn Dirham fi awail al-mi'ati ath-thaniya. Wa kwanza aliyezungumza kuhusu jambo la ta'til, kukanusha sifa za Allah, ni Ja'd bin Dirham katika mwanzo mwanzo wa miaka 100 ya pili, yani zaidi ya 100 na pale. Fadhaha bihi Khalid ibn Abdullah al-Qasri أمير العراق والمشرق بواسط, akamchinja huyu bwana Al-Ja'd bin Dirham kama udhiya. Udhiya si watu wachinja mbuzi. Yeye alipotoa khutba yake akawaambia, dhahu ibadallah taqabbal Allahu minkum fa inni mudahhin al-yawm bil-Ja'd bin Dirham fa innahu yaqulu laysa 'ala al-'arshi ahad. Akanusha kuwa Allah hayuko juu ya arshi. Kwa leo mimi namchinja huyu, Allah atakabalia nyinyi mbuzi zenu, mimi nabeberwa pale atakatwa kichwa. Wajua hii mijitu ya bid'a imekosea mahali wakati ule, si sasa. Sasa hivi zungumza upuzi wako utakufanya nini sasa? Uislamu dhaifu. Wakati ule kuna tabi'in na nani, yani wakati dini ina nguvu na watu waielewa dini. Sasa alafu leo nyuma sema kuna ukali dhidi ya watu wa bid'a, walikuwa wakichinjwa zamani kama mbuzi siku ya Eid. Udhiya huyu wakati ule viongozi wakati ule Ukishikwa wewe muattil, basi uongojiwa siku ya Eid, jamaa akiwa chinja mbuzi, yeye atafuta ajiri kubwa zaidi, achinja mubtadi', kata kichwa polepole hivi. حيث خطب الناس يوم الأضحى، كخطبيات siku Eid al-Adha، فقال كسم أيها الناس ضحوا تقبل الله ضحاياكم فإني مضح بالجعد بن درهم. نمchinja bwana leo Ja'd bin Dirham namchinja leo. إنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا ولم يكلم موسى تكليما ثم نزل فذبحه. Huyu asema kuwa Allah hakumchukulia Ibrahim kuwa kipenzi chake na hakuzungumza na Musa, na Qur'ani iko wazi, kwa hivyo amekufuru huyu, hana udhuru hapa. Watu wote waitakidi itikadi hiyo wakati ule, wewe ndio waje kuleta itikadi zako chafu kabla hujaendelea, akamchinja. وقد أثنى العلماء على خالد بن عبد الله القسري حينما قتل الجعد، وكان هذا بفتوى من علماء زمانه. Wanawavyuoni ndio walitoa fatwa hiyo, chinja huyo ataleta balaa, mmalize huyo. قال الإمام القيم ولأجل ذا ضحى بجعد خالد القسري يوم ذبائح القربان، يوم الأضحى، watu walivyokuwa wachinja wajikaribisha kwa Allah, na yeye alimchinja Ja'd. Idh qala Ibrahim laysa khalilu, yeye alikuwa akisema Ibrahim si kipenzi cha Allah. Kalla wala Musa al-kalimu ad-dani, na Musa pia hakuwa ni mwenye kuzungumza na Allah na kukaribishwa na Allah. Na Allah asema waqarrabnahu najiya. Kisha akasema shakara ad-dhahiyata kullu sahibi sunnatin. Walishukuru bwana udhiya huyu alichinjwa kila mtu wa sunna. Lillahi darruka min akhi qurbani. Yani lillahi darruk ile neno litumika kwa mtu alifanya jambo zuri kabisa, fanya jambo jema kabisa. Leo bwana ukitandika wazushi wako watu wamekaa pale, sasa ndo nini haya? Hata kujipendekeza kwa watu wa bid'a. Watu wapongeza watu walichinja watu wa bid'a wakati ule, wana wavioni wampongeza wakati ule. Leo wazungumzwa tu bwana kidogo tu, yani watandikwa kwa hoja ili wasipoteze watu, si kidogo jamani. Mazungumzo tu ya leo, mazungumzo. Hata akija hapa tumfanyie, tutapiga naye pamoja na kuwa tuna hakika hawezi zungumi, lakini si dawa. Dawa kuminyana minyana hapa, hiyo ni kazi ya kiongozi, si kazi yetu. Sisi tutazungumza tu kwa mdomo. Ahlul bid'a hivi ndivyo walivyokuwa wakifanywa wakati wa salaf, wakati viongozi walikuwa watu wa sunna kisawa sawa, walikuwa hawaachwi. Rahimahullahu rahmatan wasi'a. Wala shakka anna ajra hadhihi al-udhiya yafuqu ajra al-udhiyati min bahimati al-an'am. Hakuna shaka ajri ya udhiya kama hii imeshinda hata kuchinja ng'ombe na ngamia na mbuzi na kondoo, imeshinda. Kwa nini? Nasema wa anna qatla hadha ar-rajul al-mu'attil qat'un lidabir ash-sharri wal-fasadi wal-fitna. Kumuua huyu mtu ilikuwa ni kukata ile shari, ile kuikata kabisa ile shari na ufisadi na fitna. ولكن للأسف لم يمت هذا الرجل وإلا وظهر شخص يقال له الجهم بن صفوان. Huyu alikuwa shabeba tayari vile virusi kutoka kwa huyu bwana kabla ya kuuawa. قد أخذ هذا المذهب عنه فأظهره وناظر عليه, akadhihirisha na akatetea madhehebu hayo. وإليه أضيف قول الجهمية, na ndo aegemezewa قول الجهمية. فقتله سلم ابن أحوز أمير خراسان بها, na huyu pia akauawa, huyu pia akauawa. ثم انتقل نفي الصفات إلى المعتزلة أتباع عمرو ابن عبيد وأتباع عمرو بن عبيد معتزلة، wafuasi wa Amr ibn Ubaid ndio wakabeba bendera baada ya Jahm bin Safwan pia kuchinjwa. Na hivi ndivyo inavyokwenda jamani. Mtu wa bid'a mwisho wake si mzuri siku zote, mwisho wake mtu wa bid'a ni mbaya sana. Sallallahu alafia. وقد قيل إن الجعد أخذ مقالته عن أبان ابن سمعان. Na yasemekana kuwa huwa al-Ja'd min Dirham amechukua itikadi yake kutoka kwa Aban ibn Sam'an. Wa akhadhaha Aban an Talut ibn ukhti Labid ibn al-A'sam.
Anachukua kwa huyu Talut, mtoto wa dada yake Labid ibn Asam. وأخذها طالوت من لبيد بن الأعصم اليهودي الساحر الذي سحر النبي صلى الله عليه وسلم. Na huyu akachukua kutoka kwa nani? Labid ibn al-A'sam al-Yahudi aliyemroga Mtume صلى الله عليه وسلم, aliyemfanyia sihir Mtume صلى الله عليه وسلم. Hadhihi silsilatu sharri wal fasad, dhulumatun ba'daha fawqa ba'd. Ndio silsila yao, itikadi wanaoitakidi ya watu. فتكون عقيدتهم في الصفات تتصل باليهود والسحرة والمنجمين. Kwa hivyo itikadi yao katika sifat imefungamana na Mayahudi na wachawi na wanajimu. Ndio hao bwana, itikadi yao Mu'tazila na wengineo, Jahmiya, itikadi yao yatokamana na mchawi. Kiona isnadi ya tisha Sheikh, isnadi na kiza. Waljahmiyatu hum atba'u aljahm, hawa tutakuja kuwazungumzia kesho. Jahm bin Safwan ar-Rasibi as-Samarqandi kuja kumzungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala, Allah akitupa uhai na uzima. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.